Akizungumza katika mahafali ya sita ya Chuo Kikuu cha Takwimu Mashariki mwa Afrika, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Fedha na Mipango Zanzibar, Jamal Kassim Ali, ambaye alikuwa na jukumu la kutunuku shahada mbalimbali katika chuo hicho, amewataka wanafunzi kutumia taaluma yao ya takwimu kwa weledi mkubwa.
Awali niseme kuhitimu kwa wataalamu wa takwimu rasmi pamoja na wahitimu wa fani nyingine mbalimbali nchini kwa mwaka huu wa masomo kunatekeleza malengo ya mpango mkakati wa kukuza fani na stadi mbalimbali wa mwaka 2016-17 hadi 2026-27 unaojibu mahitaji ya nguvu kazi inayokidhi kuendesha Tanzania mpya yenye uchumi wa kati. Nawapongeza sana wahitimu na kuwasihi kutimiza majukumu yao kwa weledi ndani ya Afrika Mashariki, barani Afrika na duniani kote kwa ujumla.
Kwa upande wake, mkuu wa Chuo cha Takwimu Mashariki mwa Afrika Profesa Innocent Ngalinda amesema kuwa Chuo Kikuu cha Takwimu Mashariki mwa Afrika bado kina changamoto ya miundombinu ya madarasa, hivyo wanaiomba serikali kuiunga mkono.
Chuo kinapoelekea kuongeza idadi ya programu zinazotolewa, tunatarajia ongezeko la udahili wa wanafunzi. Chuo bado kina changamoto ya idadi ndogo ya miundombinu ya madarasa, hivyo chuo kinaomba Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iangalie uwezekano wa ufadhili wa kujenga miundombinu ya madarasa itakayokidhi ongezeko la wanafunzi linalotarajiwa.
Aidha, nao wahitimu wa shahada za awali za takwimu Mashariki mwa Afrika wamesema kuwa haikuwa rahisi kuifikia ndoto yao hiyo.
Kwa majina naitwa Caroline Mohamed Saidi, nimehitimu shahada ya kwanza ya takwimu rasmi, na kikubwa ninachoweza kusema ni kwamba safari ya takwimu si kuanzia tu kwenye shahada, nilianzia kuanzia certificate mpaka leo ndo nimehitimu shahada yangu. Kikubwa namshukuru Mungu, nashukuru pia wazazi wangu walitoa support kubwa kwa mimi kuweza kufanikisha. Pia nachopenda kuwashauri vijana au wanafunzi wanaoendelea na shule, kikubwa ni kuweza kujituma kwa jitihada na kutambua lengo kuu linalokupeleka shuleni au chuoni na sio vinginevyo. Na takwimu ambayo sisi tunaosoma haitusaidii tu katika masuala ya ajira za serikalini. Pia takwimu hii inaweza ikakuwezesha kujiajiri mwenyewe binafsi, na mi pia naweza nikasema nimehitimu safari hii, lakini pia nimepata fursa ya kuweza kujiajiri na natumia takwimu yangu niliojifunzia shuleni, darasani, naitumia pia katika ajira yangu niliojiajiri.
Mimi naitwa Mr. Abdara Masudi Chengo, nimemaliza hapa Eastern Africa Statistical Training Center, nimemaliza shahada ya kwanza, bachelor degree in official statistics. Ni kozi ambayo ina faida sana, ingawa watu wengi hawajaifahamu bado, ila kwa sasa hivi ndio imekuwa kozi ambayo inachipukia sana. Ukisoma official statistics unaweza ukafanya mipango yako kwa ajili ya baadaye. Unaweza ukafanya forecasting, unaweza ukafanya prediction. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi mwenyewe nimefurahi na naamini nitaweza kufanya uzalishaji mzuri sana wa takwimu endapo nikifika huko mtaani. Nashukuru sana Mungu hapa nilipofikia.
Chuo Kikuu cha Takwimu Mashariki mwa Afrika kinajumuisha nchi 19 ambazo huleta wanafunzi katika chuo hicho. Akrim Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.